Mgeni rasmi, mimi kwanza nashukuru kwa kuweza kunipa nafasi katika mkutano huu wa hadhara kuzungumza machache katika kampeni hizi za uchaguzi za ubunge katika jimbo la Kwahani. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kwanza nataka nianze na hawa jamaa. Hawa jamaa kwanza hawana haya wala hawajui vibaya. Kwa nini nikasema hivi? Tumwakaribisha ndani chumbani, tunapanga kila kitu peke yetu, tunakubaliana vizuri, lakini wakitoka nje wanayasahau yote, wanakwenda wanamtukana rais wetu, wanamsengenya rais wetu, utadhani hatukupanga pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kitu ninachoshangaa kimoja, kama mtu amekuwa ni mshauri namba 1 wa rais, leo hajawahi hata mkutano wake mmoja, aidha wa ndani au wa nje, kusifu maendeleo yaliyofanywa na rais ambaye yeye ndio mshauri namba 1. Wana haya? Wana haya? Kuna nyimbo zamani, yani kama ingekuwa dakika zangu zimeongezwa kidogo ungeimba. Waliimba waso haya wana mji wao. Jamani, sauti yangu mmeipenda mjaipenda? Basi ndo hawa. Sasa sisi tulikuwa tumenyamaza kimya. Siku zote rais wetu anatuambia msiwajibu, msiwajibu, nyewe fanyeni kazi. Mheshimiwa, sasa hivi mpaka majumbani kwetu tunasusiwa. Ukitoka asubuhi unarudi lala unono. Kazi tu, maendeleo kila pahala. Mheshimiwa Gulam kesha sema leo magorofa 20. Zanzibar ina mikoa mitano, tuna magorofa mangapi? 20. Anakuja na mengine 27. Haijawahi kutokea wala haitotokea, lakini kwa Dr. Mwinyi imetokea. CCM oye! CCM oye!